Tanange dume Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kila mtu anahitaji alama tatu katika NBC Premier League. Leo ni leo, leo ni leo, hatumwi mtoto dukani. Djigui Diarra katika kibarua kizito mbele ya washambuliaji wa Young Africans. Mtoto huyu ambaye ana mapenzi ya dhati kabisa na Yanga yuko tayari kuona chama lake. Dakika 90 za maajabu, dakika 90 za ndoto, dakika 90 za watu kushika moyo. Hakuna anayeamini nini kitatokea hapa, nani atakayepata ushindi hapa. Hatimaye baada ya tambo nyingi, hatimaye baada ya maneno mengi na majigambo ya pande zote mbili, finally tuko Zanzibar, New Amaan Complex hapa. Hii ni dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Ni Walusaka Clatous Chota Chama Triple C. Leo kuna nyota wengi, Anseura Libasege na wengine. James Kabumbe ameshaanza. Asalamu alaikum, karibu sana Zanzibar, karibu sana kisiwa cha ndoto, kisiwa cha utalii. Watu wamevuka maji kuja kushuhudia dabi ya Kariakoo. Uwanja ni Amani Zanzibar, mechi ni dabi ya Kariakoo, Yanga wenyeji wa mchezo, Simba Sports Club mfalme wa nyika. Chama narusha, Anseura penyeza pasi, anajaribu kuingia sasa. Anseura ndani ya penalty area, anatoa nje kule, cheza vizuri, bado ni hatari, yuko pale Libasse Gueye. Tazama, ni left footer Libasse Gueye anaizungusha kona ndani kule, cheza Alassane Maodo. Nana anachukua mpira, ni hatari, Luemba cheza Djigui Diarra, good save.
Tengenezwa na Nixon Kibabage, mpira mrefu ambao uliwekwa ukapita ukamkuta Jocelyn Luemba, lakini Djigui Diarra kwenye sita anafanya save ya maana na kuwaweka salama wananchi. Anacheza kama force number 9 leo akiaminiwa na kamanda Steve Barker. Walikuwa wanainuka kwenye benchi wakiamini wamefunga bao, lakini Djigui Diarra anawaambia si kirahisi.
Pasi maridadi kumtafuta Kante, amechelewa. Damaro ni off target, long range shooting. Mohamed Damaro Kamara. Mudathir piga mpira ule kumtafuta Deb Zengena, anajaribu kwenda lakini Simba anasimama vizuri. Kwa tena atoe nafasi Libasse Gueye. Gueye anakata uwanja kumtafuta Anseura. Good control, good balance. Anseura nafasi nyingine ino
Ura akimtikisa akacave kutafuta nguzo ya mbali, lakini Djigui Diarra akakataa. Wakati huo Jocelyn
bila mtungi kwa mtungi ni karai kwa karai. Dabi ya Kariakoo. Cheza vizuri kabisa ile rusha.
shambulia, lakini mpaka sasa bado mambo hayaonekani kuwa bora.
Depo
Kezo yote ambayo amecheza, tazama namna ambavyo alijaribu kucave kutafuta nguzo ya pili, lakini Ismail Toure alifika pale akashindwa kublock.
yuko Mohamed Hussein nyuma ya nyeupe. Mohamed Hussein weka ndani kule, Lucien Deriek cheza Shomari Kapombe. Wapo katika medani za soka la Tanzania toka 1935 Young Africans. Ni kona fupi, Mohamed Hussein anaweka pasi, Mudathir Yahya Abbas anaikata, lakini anakwenda kwa Mahamadu Tanja Kasali. Mwenda yupo kwenye presha kubwa. Anseura ina Jospe Luemba, Maxi Mpia Nzengeli. Yanga wana attack, Dube weka ndani kule, Almanusra anaondosha ile Kante. Libasse Gueye Ino Luemba cheza vizuri kabisa ile Ibra Baka.
Si yuko nyuma ya mpira. Mjomba, mjomba, ukisikia mjomba basi ni Clatous Chota Chama.
Mjomba Clatous Chota Chama Triple C anaizungusha ndani kule, Mwamnyeto anajaribu kucheza na kuondosha, ni kona. Young Africans Sports Club attacking counter attack, anatafutwa mtu kule lakini limekufa shambulizi kwa Kasali.
Chama nyuma ya mpira ndio mpigaji wa mipira ya kutenga. Lucien Deruk akiwa ameshafunga mabao matatu kwenye mipira ya kutenga. Tuone hapa nini ataweza kufanya.
Mwamba wa Lusaka na inagonga mtamba wa panya Afanalek.
Kwa hiyo Kuni hazijatosha kupasha kiporo hiki kwa dakika hizi.
Kagoma Luemba anapenyeza pasi kumtafuta kwenye njia, Mpanzu cheza goalkeeper Djigui Diarra.
Hey! Mengi lakini mwokozi.
Mechi imemalizika, Nasor Mwinchui akichezesha dabi kwa mara ya kwanza ya Kariakoo, ameimaliza uwanja wa Amani Zanzibar.